Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnayta ala nafsika. Falakal hamdu hatta tarda, walakal hamdu idha radita, walakal hamdu ba'da ridha. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala wa barik ala sayyidina Muhammadin, sayyidina Maulana Muhammadin, shajaratil asli nuraniya wa lam'atil qabdati rahmaniya wa afdali khaliqati insaniya wa ashrafi surati ismaniya wa ma'adini asari rabbaniya wa khazaini ulumi istifaiya صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العلية من درجة النبيون تحت لوائه فمنه فهم منه وإليه، وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. وبسند المتصل للإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين آمين رضي الله عنكم. فقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم: إن الذين آمنوا. Tuko katika aya ya 62 katika Suratul Baqara. Innal ladhina amanu, hapana shaka ambao wameamini, bil anbiyai, kuamini mitume, kuwa yale waliotumilizwa nayo kuwa ni ya haki, katika hao ambao wamefuata vitabu, walladhina hadu, na ambao ni Mayahudi wafuasi wa Nabiyullahi Musa, wanaswara, yani hadu alladhina hadu, yani maana yake ambao wameongoka. Humul yahudu, nao wanakusudiwa hapa Mayahudi ambao ni wafuasi wa Mtume Musa, wanaswara ambao ni wafuasi wa Mtume Isa, wasabiina, na kikundi taifatu min alyahudi au nasara, kikundi katika Mayahudi na Manaswara. Na makusudio ya Wanaswara sio Wakristo, kwa sababu Qur'ani ndio unaposema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathati, hapana shaka wamekufuru wale ambao wamesema Mungu ni mmoja katika watatu. Kisha aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawakuwa hao walokufuru ni katika ahlul kitabi. Kwa hiyo hawa wa kwetu hapa hawaingii katika ahlul kitabi, wanakusudiwa ni wale Mayahudi na Manaswara ambao ni wafuasi wa Mtume Isa, ambao waliwaambia man ansari ila Allah qala alhawariyuna nahnu, ndo hao. Man amana minhum, ambao wameamini kati yao, billahi wal yawmil akhir, kumwamini Mwenyezi Mungu Na siku ya mwisho, yani kiyama, kuamini kwenyewe fi zamani nabiyina, katika hizi zama za mtume wetu, wa amila salihan, baada ya hapo wakatenda mema, bishariatihi, kwa sharia ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, falahum ajruhum, basi hao wana ujira wao, yani ai thawaba a'malihim, thawabu ya matendo yao watalipwa mara mbili, katika hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, katika wale manaswara wenye kumwamini Mtume Isa na wakafuata dini yake, kisha wakapata muda wa kuishi mpaka wakakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dhuria zao, nao ni katika manaswara vile vile, kisha wakamwamini Mtume Muhammad, watapata ujira mara mbili, ujira wa kumwamini Mtume Isa na ujira wa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wana ujira wao inda rabbihim, wala khawfun alaihim, wala hawana hofu, maana hawatakuwa na hofu siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa wao ni wenye kuhuzunika. Hapa kuna kalima inaitwa man. Man katika lugha ya Kiarabu ni ismu mausul, inatumika man kwa maana yake ni jamu, lakini lafdhi yake ni mufrad. Ndio maana pale ikaja man amana billahi wa amila, imekuja kwa mufrad, kisha ikaja kwa maana yake falahum ajruhum. Kwa hiyo ambao wamefasiri, unafasiri moja kwa moja kwa jamu, ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wa amila salihan, na wakatenda mema, falahum ajruhum, hao wana ujira wao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wala khawfun alaihim, wala hawana hofu hao siku ya Kiyama, wala hum yahzanun, wala hawakuwa wao ni katika wenye kuhuzunika, hawatahuzunika. Na aya hii ni aya jumlatun i'tiradhiya, imekuja katikati baina ya kueleza habari za Mayahudi ambao tuliishia kusema dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun, waligeuzwa, waliadhibiwa, wakawa juu yao kuna dhulla, juu yao kuna ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na maskana. Hawa ilikuwa inaendelea habari zao. Baada ya jumla hii iliyopita hapa, bado wanaendelea, Mwenyezi Mungu anaendelea tena kueleza habari zao. Wadhkur, na wakumbushe hao Mayahudi, idh akhadhna mithaqakum, wakati tulipochukua ahadi zenu, bil amali, kwa kutenda matendo mema, kwa kuifuata na kuitumia Taurati, fi Taurati, yaliyomo ndani ya Taurati. Waqad rafa'na fawqakum at-tura, na hali ya kuwa tumekuwekeeni juu yenu jabali, mlima. Mlima Mwenyezi Mungu ameung'oa akauweka juu ya Mayahudi ili watekeleze yaliyomo ndani ya Taurati na wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kabla ya kuwekewa huo mlima walikuwa hawakubali kusujudu na kufanya ibada wala kufuata Taurati.
Mwenyezi Mungu akawawekea mlima huo. Wa idh akhadhna mithaqakum, na kumbukeni wakati ambapo Mwenyezi Mungu alichukua ahadi kwenu. Warafa'na fawqakum at-tura, na akakuwekeni juu yenu mlima. Iktala'nahu, tumeung'oa mlima huo, min aslihi, katika shina lake, alaikum, kukuwekeni juu yenu. Lamma abaitum, mlopokataa, kabuluha, kuikubali Taurati. Wa kulna, na tukawaambia, khudhu ma atainakum, pokeeni ambacho tumekupeni, biquwatin, kwa nguvu, maana kwa bidii, bijidin, kwa bidii, wa jitihadi, na jitihada, kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na tajeni kwa kukumbuka yaliyomo ndani ya Taurati, yani ndani ya hicho kitabu. Bil amali fihi bihi, kwa kutenda yaliyomo ndani ya kitabu hicho cha Taurati. La'allakum tattakuna, ili mupate kuepuka annara, moto, au maasi au maasi. Baadaye Mwenyezi Mungu alipowaona wanatii akaondoa ule mlima. Summa tawallaitum, kisha mkaenda kinyume. A'radtum, mkapinga hilo la kufuata Taurati. Min baadi dhalika, baada ya hapo kuchukua ahadi ya kumtii Mwenyezi Mungu na kuifuata Taurati. Basi falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, basi lau kama si fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, lakum, kukurehemuni nyie, bitaubati, kwa kukubali toba yenu, au taakhiri la adhabi, au kuwaakhirishia adhabu, la kuntum minal khasirin, mngegeuka kuwa ni wenye kupata hasara. Maana wamewekewa mlima wametii, limeondolewa wamegoma, hawataki kuswali, hawataki kusujudu, hawataki kutekeleza aliyomo ndani ya Taurati. Walaqad alimtum, wallahi hakika mmetambua, mmejua vizuri, araftum alladhina atadau, ambao wamechupa mipaka, tajawazul hadda, walovuka mipaka, minkum, kati yenu, fi sabti, katika siku ya Jumamosi, biswaidi samaki, kwa kwenda kuvua samaki, waqad nahainahum anhu, na hali ya kuwa hao watu wa sabti hao tuliwakataza kwamba nyie mvue na mchume mnachokichuma na mfanye mambo yenu yote toka siku ya Jumapili mpaka mwisho wa Ijumaa. Siku ya Jumamosi hamna ruhusa ya kwenda kuvua. Hawa walikuwa watu wa Aila. Kuna kijiji kinaitwa Aila. Watu hawa walikuwa wafuasi wa Nabiullahi Daud. Walikuwa katika neema kubwa. Mwenyezi Mungu akawaletea mtihani wa kuwazuia siku ya Jumamosi hapana ruksa ya kwenda kuvua. Akaja shetani kwa sura ya binadamu, akaja akawaghuri, akawaambia hawa, Jumamosi mmeona samaki wengi sana kushinda siku zingine, aliyakuwa ni kawaida tu. Sasa mnajua nyie, Jumamosi msivue, lakini Ijumaa nendeni mkaweke mitego yenu, madema yenu na nini, usiku Ijumaa mkaweke. Ikiingia Jumamosi nyie msiende kuvua wala msiende kuchukua yale madema yenu mlioyatega. Jumapili mkachukue.
Maana wamevua lini hao? Wamevua Jumamosi. Wanamhadaa, yani wanamhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao Mwenyezi Mungu anasema habari zao, walaqad alimtum, wallahi hakika mmetambua vyema, alladhina atadau, ambao wamechupa mipaka, minkum, kati yenu nyie Mayahudi, fi sabti, katika siku ya Jumamosi walokatazwa. Fakulna lahum, tukawaambia, kunu kiradatan khasiin, kuweni, maana waligeuzwa na Mwenyezi Mungu, kuweni manyani walodhalili, walokuwa ni madhalili, maana yake khasiina, walokuwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Kisha wakaishi muda wa siku tatu, wakafa manyani wote hao. Hao waliogeuzwa kuwa manyani walikufa ndani ya siku tatu. Baadaye katika miaka ya karibuni akaja Darwini na habari zake kwamba watu asili yao ni manyani, kwa sababu yeye ni Myahudi, na anasemwa na watu kwamba babu zenu waligeuzwa manyani. Kwa hiyo wakatengeneza kwamba binadamu asili yake ni gorila, kisha anakuwa nyani, kisha anakuwa nani, alafu ndo anakuja kuwa binadamu. Habari zile za uongo. Ikawa masomo yale yakalazimishwa katika mashule yetu kusomeshwa. Uingereza wakapiga marufuku masomo yale, hapana ruksa kusomesha kitu cha uongo. Maana yake we tangu umezaliwa mpaka leo hii umewahi kumwona nyani mmoja kageuka binadamu au gorila kageuka nyani? Uliwahi kuona? Habari za uongo tu. Kwa ile habari ya Darwini ni ya uongo, ili na sisi tuonekane watu wa sasa kwamba asili yetu ni manyani, sio Mayahudi tu waligeuzwa manyani, la. Hao waligeuzwa nguruwe, waligeuzwa nguruwe wale watu wa kisa cha Maida wakati wa Nabii Isa, walipoomba waletewe chakula kutoka mbinguni, wakaletewa chakula, kisha wakamkufuru Mwenyezi Mungu, aliwageuza kuwa nguruwe, wakaishi muda wa siku 20 wakafa wote. Kisha hawa wa Nabiullahi Daud waligeuzwa kuwa manyani, waliishi siku 3 wakafa wote. Wale wote ambao hawakuikubali kuifuata Taurati na kufuata mambo mengine, amri za Mwenyezi Mungu zilizokuwepo wakati ule, basi waligeuzwa, hasa hawa waliokatazwa katika habari ya Sabti. Wakati wa Sabti ilikuwa ni wakati wa Nabiullahi Daud. Fakulna lahum kunu qiradatan khasiin faja'alnaha, tukaifanya adhabu hiyo, tilkal uquba, nakalan, kuwa ni mazingatio yenye kuwazuia watu, min irtikabi mithla ma amilu, kuvaana na madhambi mfano wa wale waliofanya watu wa Aika. Lima baina yadaiha wa ma khalfaha, kuwa ni mazingatio yenye kuwazuilia watu kufanya maasi mfano wa yale yakiwa mbele yao au yale mambo ambayo yamewapita, amri zilizopita. Ai makusudio lilumami, kwa umma ulokuwa kabla yao au baada yao. Wa mau'izatan lilmuttaqina, Na yakawa ni mauidha wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Anasema wahusu bidhikri, na wamehusishwa kutajwa hawa wacha Mungu, liannahum, kwa sababu wao almuntafiuna, ndio wenye kunufaika biha, na neema hizo, na ndio wenye kunufaika na mauidha hayo, bikhilafi ghairi, kinyume cha wengine. Wengine wakitajiwa habari hizo hawanufaiki, hawazingatii, hawaoni kwamba haya ni mambo ambayo yanatakiwa uyaepuke. Ukipewa amri ya kutenda au amri ya makatazo, unatakiwa Muislamu utekeleze. Wadhkur, na watajie, maana wakumbushe hao Mayahudi, idh qala Musa liqaumihi, wakati aliposema Mtume Musa kuambia watu wake, wakad kutiya lahum qatilun, jina lake ni Amil. Mtu mmoja alikuwa tajiri katika Mayahudi, wakamua. Asubuhi amekutikana ameuawa. Wakatafuta nani aliyeua, wakashindwa kumjua ni nani. Na alikuwa hana watoto na hana baba wala hana mama, wote washafariki. Ana watoto wa ami yake ambao ndio warithi wake. Kwa hivyo wale watoto wa ami yake ndio waliofanya njama wakamua. Baada ya kumua, waliposhindwa kumjua ni nani aloua, wakamwendea Mtume Musa, wakamwambia, wewe mwenzetu unapata habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sisi hatukuamini wewe, lakini wewe inaonekana ni mkweli. Ikiwa wewe ni mkweli, basi zungumza na Mola wako atupe habari ya hao. Qala Musa liqaumihi, akawaambia Musa watu wake walipomuuliza habari ya huyo Amil aliyeuawa, ambao hawakuwa wanajua mwenye kumua, walipokuja kumwomba yad'u Allah, amombe Mwenyezi Mungu an yubayinahu, ambainishe lahum, kuwabainishia wao. Fadaahu, Mwenyezi Mungu Mtume Musa akamwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamleta Jibril, akamtuma Jibril apeleke jibu. Jibu lake likaja hivi: inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hapana shaka Mwenyezi Mungu anawaamrisheni nyie muchinje ng'ombe, kisha mchukue ule mkia wake au ulimi wake mumpige huyu aliyekufa, atafufuka, kisha atawataja walomua, kisha atakufa tena. Wale Mayahudi kazi yao kupinga, wakamwambia, qalu, wakasema Mayahudi, atattakhidhuna huzwa, unatufanya sisi ni sehemu ya kuchezewa shere, unatupumbaza, unatufanya wajinga wewe. Sisi tunakwambia habari ya yule aliyeuawa, unatuambia habari ya ng'ombe. Hii ndio kaida yao, lakini wao ndo walioomba wajulishwe ni nani alioua, kisha wao ndo wanamjibu maneno mabaya Mtume Musa.
Mahzuan bina, unatufanya sisi ni wenye kupumbazwa, wenye kuchezewa shere. Mahali pa kuchezea shere ndo sisi. Haithu tujibu na bimithli dhalika, kwani unatujibu kama hivyo? Badili ya kutuambia nani aliyemua, unatuambia tuchinje ng'ombe. Wewe vipi bwana? Qala, akasema Mtume Musa, a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, ana akuna minal jahilin, na mimi kuwa katika wajinga kama nyie. Nyie mmeuliza, Mwenyezi Mungu amejibu, si mchinje? Kwa nini kusema maneno hayo? Aljahilina almustahziina, ambao na wao wanamcheza shere Nabii Musa. Falamma alimu, walipojua annahu azmun, kwamba hiyo ni amri ya Mungu kweli, qalu, wakasema ud'u lana, haya tuombee sisi, yubayyin lana, huyo Mungu wako atubainishie sisi, mahia, ni ng'ombe yupi huyo? Ushaambia uchinje ng'ombe, una haja ya kuuliza ng'ombe yupi? Si uchinje tu. Maana wanataka kujua umri wa yule ng'ombe, ni ng'ombe mzee, ni ng'ombe kijana, ni ng'ombe wa aina gani? Ai masinuha, ni upi umri wake? Qala Musa, akasema Mtume Musa, innahu, hapana shaka yeye Mwenyezi Mungu anasema, yakulu, anasema innaha baqaratun la faridun, huyo ni ng'ombe hajakuwa mzee, hana umri mkubwa, hajakomaa sana, wala bikrun, wala sio ndama, wala sio mdogo, ni ng'ombe ambaye kashabaleke, lakini sio mzee. Awanu baina dhalika, katikati ya hapo, kati ya uzee na utoto, yeye yuko katikati, maanake ni ng'ombe kijana, sio mpevu wala sio mtoto, yani sio ndama wala sio ng'ombe mpevu. Fafalu ma tumaruna, haya fanyeni mnavyoamrishwa basi. Ai bihi min dhabhiha, yani fanyeni kwa amri hiyo, yani muchinje, tekelezeni amri. Qalu, wakasema tena, udu lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako mlezi, yubayyin lana, atubainishie ma launuha, rangi yake ni ipi. Mwambie uchinje ng'ombe shekhe, unataka kujua rangi ipi? Qala, Mwenyezi Mungu akasema, innahu yaqulu. Qala, akasema Mtume Musa, innahu, hapana shaka yeye Mwenyezi Mungu, yakulu, anasema, innaha bakaratun safrau, huyo ni ng'ombe wa manjano, faqi'un launuha, yenye kumeremeta rangi yake, inang'ara rangi yake, imekoza rangi yake, tasuru nadhirin, inawapendezesha watu wenye kumwangalia ng'ombe huyo, wanapenda wanafurahi kumwona. Qalu, wakasema tena, ud'u lana rabbaka, haya tuombee kwa Mola wako mlezi, Yubayin lana, atubainishie sisi, ma hiya, ni ng'ombe yupi? Innal baqara, hapana shaka ng'ombe. Huko nyuma imetajwa albaqaratu na hapa imetajwa albaqara, tofauti. Albaqara ni jamu, ng'ombe wengi. Albaqaratu ng'ombe mmoja jike. Innal baqara, hapana shaka hao ng'ombe jinsi yake, almanutu bima dhukira, mwenye sifa hizo alizotajwa ni wengi. Tashabaha alaina, wametudangana sisi, yani tumechanganya, wametuchanganya, ni wengi mno wa aina hiyo uliotaja. Likathratihi, kwa wingi wake. Falam nahtadi ila almaqsud, hatuwezi kujua ni ng'ombe yupi anayemkusudia Mungu. Wa inna, na hapana shaka sisi, insha Allahu la muhtadun, insha Allah sisi ni wenye kuongokewa, tutamjua tu huyo ng'ombe. Ilaiha, kumpata huyo ng'ombe tutampata. Fil hadithi, imepokewa katika hadithi, lau lam yastathnau, lau kama wasingelivua kwamba insha Allah wasingelisema, basi masala haya yangeendelea milele. Kila siku angekuwa anauliza hivi, wanajibu hivi. Lakini walipomuingiza jina la Mwenyezi Mungu, inshallah si tutafanya hivyo, basi ndo imekuwa afadhali. Qala, akasema Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, innahu, hapana shaka yeye Mwenyezi Mungu, yakulu, anasema hivi, innaha bakaratun, hapana shaka ng'ombe huyo, la dhalulun, hadhalilishwi kwa kazi, tuthiru al-ardha, kazi ya kulima katika ardhi, wala taski al-hartha, wala hanyweshelezi mimea. Ardhi maana yake mimea hapa nakusudia, kinachomea juu ya ardhi ndicho kinachokusudiwa. Hakuna mtu ambaye anaenda kumwagia maji kwenye ardhi bila kuweka mbegu ili apate mmea, si ndio? Kwa hiyo unanyosheleza kweli kwenye, unamwaga maji kwenye ardhi, lakini unakusudia mmea, na ukikosekana mmea humwagi maji. Tuko pamoja hapo? Tuthiru al-ardha, hakuwa ng'ombe huyo ni mwenye kuipasua ardhi kwa kulima, maana hafanyishwi kazi za kulima za udhalili hizo. Tuklibuha, anageuza ardhi, liziraati, kwa ajili ya kulima. Wala taskil hartha, wala hanyweshelezi katika konde, katika shamba. Maana zamani ilikuwa ng'ombe, kabla kuja hizi mashine, ng'ombe anafungwa hapa, mti mmoja anakuja huku, mti mmoja anakuja huku, anafungwa, unakwenda mpaka pale kwenye sehemu ya mhimili. Pale kwenye mhimili pana vitu vinasukuma maji, yeye alafu anapigwa azunguke. Kila akizunguka yale maji ndio yanamwagika, ndio yanakwenda kwenye mimea. Qalu, wakasema, alana jita bilhaq, hivi sasa ndio umesema maneno ya sawa sawa. Maana yake uko nyuma kote hakusema sawa. Natakta bilbayani, umetamka maneno ya ubainifu, atami, yaliyotimia. Fatalabuha, wakamtafuta, fawajaduha inda alfata albari biummi, wakamkuta ng'ombe huyu anaye kijana mwenye kumtii mama yake.
Fashtaruha, wakamnunua, bimil'i miskiha dhahaban, kwa kujaza ngozi yake dhahabu, ndio thamani yake. Maana wamchinje, wachune ngozi yake ile iwekwe pembeni, ngozi ile yote ijazwe dhahabu, ndio thamani ya ng'ombe. Fadhabahuha, wakamchinja. Wama kadu yafaluna, hawakukaribia kufanya mambo hayo. Hapa pana habari ya huyu kijana. Huyu kijana alikuwa na baba na mama wacha Mungu wawili. Alipozaliwa kijana huyu, baba yake yakamfika mauti. Kabla ya hayo mauti, alimwambia mkewe, ndio yule mamake yule kijana, kwamba mimi nakufa, lakini mimi na ng'ombe, ng'ombe yule nimemkabidhi Mungu amhifadhi, yuko mahali kadhaa. Akamtajia lile pori alomweka huko, kuna nazizi nimejenga, jioni anaingia kupumzika, kutwa anaingia kwenye majani, anaenda kula majani. Mungu amejalia ng'ombe yule hatoshambuliwa na mnyama yoyote. Hilo ndo nililomwomba Mwenyezi Mungu, na matarajio yangu Mungu atanikubalia. Kwa hivyo usiende kumchukua yule ng'ombe, msubiri mwanangu huyu atakapokuwa mkubwa, anaweza kuendesha maisha yake, basi anaweza kuchuma, utamwamrisha akamchukua yule ng'ombe. Siku atakayofika pale kwa yule ng'ombe, akimwambia twende, atatii. Mwenyezi Mungu atajalia ng'ombe huyu atamjua mwanangu, kwa hiyo atakubali kuondoka naye. Vinginevyo yoyote ambaye atakwenda pale kwenda kumchukua yule ng'ombe, akifika pale hamuoni, kwa sababu mimi nimemkabidhi Mwenyezi Mungu. Yule mtoto alipokuwa, mama yake akamwambia kwamba kuna wasia wa babako hapa, ukachukue ng'ombe. Akaenda kule kuchukua ng'ombe, akaja naye. Mayahudi hao lakini hao walikuwa watu wema, wanamcha Mwenyezi Mungu. Yule mtoto alikuwa kashakuwa anaweza kuchuma, ana mke sasa. Anachopata kutwa moja, kazi yake ni kukata kuni porini na kuleta kwenda kuuza. Anachopata anagawanya mafungu matatu. Fungu moja kwa ajili ya nyumbani kwake, fungu moja kwa ajili ya mama yake, na fungu moja anatoa sadaka. Siku ya pili anakwenda tena kuchukua kuni namna hiyo. Sasa mama yake alipomwona yuko tayari huyu, akamwambia sasa nenda kamchukue ng'ombe, yuko mahali fulani. Akaenda akamchukua akamleta kwa mama yake. Mama, ng'ombe ishamleta. Akamwambia nenda kamuuze kwa dinari 3. Alipokwenda njiani, malaika akamtokea yeye kama mnunuzi wa ng'ombe, akamwambia unakwenda wapi? Akasema mama kanituma nikauze ng'ombe huyu kwa dinari 3, dinari za dhahabu. Akamwambia mimi nitakupa 6. Akaambia mama hajaniambia niuze kwa 6. Akarudi naye kwa mama yake, akaambia mama, kuna mtu katokea anataka kutoa dinari 6, je, nimuuzie? Akamwambia, akasema haya, muuzie kwa dinari 6. Akarudi tena Akaenda pale alipo yule mtu. Alipofika yule bwana akajitokeza, alikuwa ni malaika. Akaambia, sasa mimi nimeghairi kwa dinari 6, nitakupa dinari 12. Akaambia, mimi siwezi kupokea, nimeambiwa niuze kwa 6, kwa hiyo narejea kwa mamangu. Akaambia rejea. Akarejea kwa mama yake, akaenda akamuuliza, akaambia nenda akamuuzie kwa dinari 12. Alipokwenda akamwambia, mimi sasa nimeghairi tena, nitanunua ng'ombe huyu kwa dinari 24. Akarudi tena kwa mama yake. Mama yake akamwambia, we mwana we, huyo ni malaika huyo anakusumbua. Huyu ng'ombe mwache hapa hapa, we nenda kule utaonana naye, mwambie hivi, mama kanituma, unataka tumuuzie, tumuuze vipi huyu ng'ombe? Tumuuze au tusimuuze? Akaambia, sasa umekuja katika njia ya sawa. Huyo mama yako ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu amemjulisha kama mimi ni malaika. Sasa nakwambia hivi, amri ya Mwenyezi Mungu, ng'ombe huyo usiuze. Mayahudi hawa watauana hawa, wakiuana watamhitaji ng'ombe, ng'ombe mwenyewe ndo huyu. Wakija kwako kununua ng'ombe huyu baada ya kumtafuta, sharti asiwe na baka. Ng'ombe huyo sharti awe rangi yake manjano iliyokoza tena inang'ara. Ng'ombe huyo halimishwi wala hachoti maji, ni ng'ombe wako. Sasa watakapokuja basi wakubalie kuwauzia kwa dhahabu mjao wa ngozi yake, yaani watengeneze lundo la dhahabu lilojaa katika ngozi yake, ndio thamani yake. Kwa hiyo wakamfuata kijana, wakanunua yule ng'ombe kwa bei hiyo. Na manshaddada shudida, mwenye kuweka mikazo katika dini na Mungu humwekea mikazo naye. Dini nini? Natakiwa uingie kwa uwepesi, usifanye uzito na ugumu katika dini. Kila ukifanya ugumu, Mungu anakuwekea ugumu zaidi. Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema, tunamalizia hapo Wa idh qataltum nafsan. Hapa ndo mwanzo wa kisa hapa. Kule tulipozungumza kule habari za ng'ombe na nini, kule ni ncha ya kisa. Mwanzo wa kisa ni neno hili, wa idh qataltum, nakumbukeni wakati mlipomua nafsi, fadara'tum, mkahasimiana, kila mmoja anasema labda ni huyu aloua, labda ni huyu aloua, labda ni huyu, kila mmoja anajikinga isije kwake. Fiha wallahu mukhrijun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa kwa kudhihirisha, ma kuntum taktumun, yale mlokuwa mnayaficha. Wale wauaji walijificha wasionekane, wasijulikane, wanachanganyika na watu, lakini wao ndo maana. Yule aloiba, mfano mtu aloiba ndo amekuja maaskari, yeye ndo mtu wa kwanza kusema labda atakuwa yule, kumbe yeye ndo aloiba. Kwa hiyo na hao waloua hawa wakawa wao ndo watu wa kwanza kusema itakuwa fulani, itakuwa fulani. Maana watu wasiwasingizie wao, hali ya kuwa wao ndo waloua kweli. Wao shida yao ilikuwa mirathi. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kudhihirisha ma kuntum taktumun, hayo mlokuwa mmeyaficha, min amriha, katika jambo lake la kuua. Wa hadha i'tiradun, na huu maana yake ndio kupingana na yale wanayoyafanya wale. Fakulna dhribuhu, tukawaambia mpigeni huyu, ay qatil bi baadhiha, baadhi ya mwili wa yule ng'ombe, yani mkia au ulimi. Riwaya ziko mbili. Basi Fadhuriba bilisaniha au ujbu dhanabiha, akapigwa kwa ulimi wake, au ujbu dhanabiha, ujbi dhanabiha. Kiswahili kigumu sana, Kizungu inaitwaje? Mfupa wa mkukunye Kiswahili, au kifundugu. Sasa utajua kitu gani hiyo? Ni mkia wa mwisho wa unaitwaje? Unaitwaje katika uti wa mgongo ule mkia wa mwisho? Haya, kizungu jina lake ni vingine. Basi makusudio maanake sehemu inayounga mkia pale. Wakafanya hivyo, fahuya, akahuyika. Wakala, na akasema, katalani fulani wa fulani, wameniua watu wawili, fulani na fulani. Libnai ammihi, akawataja watoto wa ammi yake. Wamata, kisha kafa. Fahurima almirath, wakazuiwa kurithi. Wakutila, na wakauawa. Kwa sababu gani? Man istajala bishaiin qabla awanihi, mwenye kufanya haraka kukipata kitu kabla ya wakati wake, ukiba bihirmanihi, hupewa adhabu ya kunyimwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah bijahi habibihi wa Mustafa.